Tunaanza mahubiri ya ibada ya leo yenye kichwa cha somo kinachosema, kichwa cha somo la leo kinasema Yesu aongezeke mimi nipungue. Yesu aongezeke mimi nipungue. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Yohana, ili somo linatokea kwenye Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 29 na 30. Ya 29 na 30. Tuanzie 29 na 30 anasema hivi. Yohana 3:29 na 30 anasema hivi. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Somo la leo linatokea katika maneno ya akinena katika roho ya Yohana Mbatizaji. Tutaenda katika maisha yake ya kila siku. Niko naanza kuelezea haya maandiko yatokea wapi. Aliletewa taarifa na watu kwamba wewe ulimbatiza Yesu. Wewe ulikuwa maarufu, Yesu alikuwa hajulikani. Ukambatiza, tuseme ukamtangulia, ndio ukafanya hata huduma yake ikaanza kushika kasi. Na baadhi ya wanafunzi wako ndo wakaenda kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa inaonekana amesha kuzidi sasa. Wakamwambia anabatiza sana wewe, yani kama wanataka kuwachonganisha. Yohana akasema mimi hapa kuna watu wawili. Kuna bwana harusi, kuna na mpambe wake. Mpambe wa bwana harusi anaitwa nini? Best man. Mimi ni best man, ni msaidizi, ni rafiki wa bwana harusi. Ninamtia nguvu na kumsaidia bwana harusi kusudi harusi yake ende vizuri. Hii harusi sio ya kwangu, ni ya Yesu. Mimi ni mtumishi tu, ni msaidizi. Sasa tunapata somo. Sisi tunatakiwa tuwe best man wa bwana harusi, wa kumwezesha harusi yake ende vizuri ili kusudi aweze kufurahia harusi yake na bibi harusi wake. Tunasema maana yake ni nini? Maana yake tutaiona katika undani wake. Tutakuwa na vipengele kama vinne hivi. Lakini ninachotaka kufundisha hapa ni habari za Yesu kuongezeka. Yesu kuzidi wakati sisi tunapungua. Na kuhakikishia Yesu hawezi akazidi na wewe ukazidi pamoja. Maana yake ni nini? Kabla sienda kwenye undani zaidi kwenye maandiko. Maana yake ni kwamba vitu vyetu, sifa zetu, na nitarudia humu humu, hili somo litazunguka humu humu. Sifa zetu, majina yetu, umaarufu wetu, kukubalika kwetu, maisha yetu, furaha zetu, vitu vyetu vyote vinatakiwa ukivilinganisha na kiasi cha Yesu katika maisha yetu, kiasi cha Yesu kiongezeke, hivi viwe vinashuka. Ndiyo maana yake nini? Yohana Mbatizaji alikuwa maarufu. Wayahudi walikuwa wanamkubali. Na Mafarisayo pia walikuwa hawana shida naye sana. Japo walikuwa wanawakemea na kuwakanya. Lakini inafika sehemu fulani jina lake, nguvu zake, sauti yake vinaanza kufifia fifia. Yesu anapaa. Yesu anaenda juu. Je, mimi Mkristo wa leo, kama utangulizi tu. Mkristo wa leo, Mkristo anayempendeza Mungu, mwenye maisha yenye thamani mbele za Mungu. Je, maisha yako ya Kristo yana thamani mbele za Mungu? Ni yule ambaye siku kwa siku, muda kwa muda, miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, mambo yake, tabia zake, mienendo yake, namna zake za maisha zinaanza kufifia, mambo ya Kikristo, ya Kristo, tabia za Kristo zinainuka. Huyu ni Mkristo namna gani? Huyu ni Mkristo ambaye wakati anaitwa, wakati anaanza kukutana na Kristo, Yohana alikutana na Kristo ukubwani. Akamshuhudia akasema tazama huyu ndo mwana kondoo wa Mungu. Na wewe ukamshuhudia, ukasema huyu ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kimsingi tunatumia Mwokozi wa maisha yangu. Bwana ni mpaka baadaye sana. Ni Mwokozi wa maisha yako. Mnakutana, mkisha kutana, mnaanza sasa, sijui kama tunaelewana.
Unaanza, tutaenda kwenye maandiko, unaanza sasa kuweka mizani. Wakati mnakutana, labda nilikuwa na kunywa kiasi fulani cha pombe kwa wiki. Labda nilikuwa natuma message za kutamani tamani wanawake wanaume 20 au 2 au 5, au nilikuwa na michepuko 50 mangapi kwa wiki, kwa mwezi. Halafu sasa ninaanza kuvipunguza, tabia za Kristo zinaanza kuongezeka ndani ya maisha yangu. Ndiyo maana ya Kristo. Nilikuwa naongea umbea na vikundi vya umbea, kikundi kingine cha kazini, kikundi kingine cha mtaani, kikundi kingine cha mtandaoni, kikundi kingine cha mtu ambaye tumetoka naye, watu tuliotoka nao mkoa mmoja na nini. Sasa hivi hivyo vikundi nimepunguana navyo. Huyo ndo umepungua wewe na mimi nimepungua, manake Kristo asiyependa umbea ndiko anaongezeka katika maisha. Bila Ukristo wa namna hiyo utakuwa ni ule Ukristo wa mazoea wa uongo. Kwa nini Yohana Mbatizaji ashuke, apungue, Kristo aongezeke? Kwa nini siwe kwako na mimi na wewe basi? Kwa nini? Na kuhakikishia tusipompa Mungu nafasi ya kuongezeka katika maisha yetu, tutakuwa tunapata hasara. Mpe Mungu tu. Alafu usifanye kitu kwa Mungu kwa maumivu makubwa, hapana. Kisikuumize. Wewe Mungu ni Mungu mwenye tabia za kwenda polepole. Ndiyo sababu hukumu za Mungu haziji kwa wakati huo huo. Ndiyo sababu wakati mwingine faraja za Mungu haziwahi kuja papo kwa papo. Mungu sio ule moto wa kifua. Mambo yame afu hapana. Ni Mungu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu na chembe ndogo ya haradali ambayo inakuwa ni ndogo na mmea wake ni mdogo, alafu baadaye unakuwa, lakini inachukua miaka mingi. Mruhusu Yesu Kristo akue pole pole katika maisha. Kuna watu wengine anataka aende kanisani, huyo huyo atashamjua Mungu, ameshajua kuhubiri, ameshajua Biblia, ameshaanza anajua kila kitu wakati mmoja. Hapana, Mungu anataka tuende pole pole, lakini tusiache kwenda anyway. Watu wanataka kwenda kwa Yesu afu hawataki kufika. Tuko tunatafuta maana ya Yesu Kristo kuongezeka katika maisha yako, kuzidi katika maisha yako, alafu na maisha yako na wewe mwenyewe kupungua, na ndio msingi wa kuweza kumtumikia Mungu. Watu wanataka amtumikie Mungu, Yesu aongezeke na yeye aongezeke vile. Yaani umaarufu wa Yesu ongezeke na yeye awe maarufu vile vile. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Hem, tuende katika kitabu cha Isaya kwenye utangulizi. Tuende kwenye Isaya sehemu kadhaa kadhaa, twende haraka ili kusudi tumalize. Leo kuna joto. Kuna joto. Kwa hiyo tutabidi kama tutaenda haraka, by the way ni kazi yangu kwenda haraka, so nikifungua haraka basi na ninyi kama mjawa tayari basi nitawasomea. Isaya 42 mstari wa 8. Isaya 42:8 anasema hivi: mimi ni Bwana, huyo ndo Kristo, ndo Mungu Baba, ndo Mungu Utatu. Ndilo jina langu, jina langu ni Bwana, Mungu ni Bwana. By the hivi Bwana anakuwa yuko juu au anakuwa chini? Sasa watu wanataka Bwana awe Yesu Kristo ni Bwana wa maisha, alafu haonekani katika maisha yako. Huyo sio Bwana basi. Mungu anasema jina langu ni Bwana, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine wala sitawapa sanamu sifa zangu. Ameanza na mtu mwingine, masanamu tu yake pembeni. Leo hatuhubiri habari za masanamu, yaacha. Tuseme anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Leo hii kuna watu wanajiita sijui unasikia ni nabii mkuu Tanzania, ana utukufu kufika mpaka kwenye mawingu. Alafu anakuambia niko pamoja na Yesu Kristo. Hapana. Yohana Mbatizaji, kama kungekuwa kuna watu ambao wanatakiwa wawe maarufu, hakuna mtu alitakiwa amzidi Yohana Mbatizaji kwa sababu ndio mtu mkuu kuliko wote katika waliozaliwa na wanawake. Ndio mkuu kuliko wote. Lakini Yohana Mbatizaji kama alishuka, Kristo akaongezeka, na yeye anasema ndio furaha yake kwa sababu mimi sijaoa, mimi sio bwana, sina maana kwamba sijaoa, hapana. Sio aliyeoa kwenye ile harusi, ile harusi ni ya bwana harusi. By the way, kuna wale ma best man na wale wanaomsaidia bibi harusi wanaitwa nani wale? Yule mpambe wa bibi harusi anaitwa nani? Hamjui. Hamna hata mpango basi.
Best man, mpambe wa bibi harusi. Best woman si. Kuna neno nitalipata, ni maarufu sana. Kuna wengine anataka kumzidi umaarufu yule mwenye harusi. Anataka ajifanye ndo amependeza, waje waseme aise ulikuwa poa kwenye ile harusi. Hai, sio kwako. Leo hii watu wanataka kwenda kuchukua nafasi ya Yesu Kristo wa shine, wajulikane, wawe maarufu katika Yesu Kristo, wao wamefichwa. Maana unachukua nafasi ambayo sio kwako. Sio sahihi. Yesu Yohana Mazoea anatumia mfano halisi kwamba unapokuwa uko mbele ndio harusi watu wamekuangalia ndio, lakini harusi sio kwako, wewe ni msaidizi. Ndio leo hii kuna watu akianzisha kanisa anaweka picha yake na mke wake sijui wako anakaribu anakaribia kubusu. Na suti zake na uzuri wake ndicho kibao kinatambulisha kanisa. Yule ile Yesu Kristo sio bwana wa hapo. Huyo ndio bwana wa hapo. Kuna watu ambao wakati anahubiri kila kitu naona ni juu ya nafsi yake, sio neno la Mungu. Sicho tunachofanya hapa. Tunapigwa mawe na watu wengi kwa sababu tunatumia maneno mengi ya Mungu. Na maneno ya Mungu haya kuna watu hawayapendi. Sasa kama hawayapendi si wasiyafungue. Wewe nikwambia wewe unatufuatia kutokea mbali. Kama ukiona maneno tunayohubiri sio mazuri, kabla ya kutukana acha usifungue tena hiyo video. Lakini tutarusha. Wanayopenda watayapenda na wako wengi. Na nakupongeza wewe ambaye unapenda kufuatilia maneno ya Mungu. Kama hayakupendezi usinani. Lakini hatutasema maneno ya mwanadamu, tutasema ya Yesu Kristo. Isaya anasema 40 anasema Mungu anasema mimi sitampa utukufu wangu mwanadamu kwanza. Na miungu na masanamu. Isaya nitafafanua mstari baadaye kidogo. Tuko kwenye 48, turudi kushoto kidogo. Tuanze kuitafuta kushoto ya Isaya, maana tutaenda sehemu nyingine pia. 48:11 40 40 twende kulia kwanza. 48:11. Samahani, nilitakiwa nizipangilie. 48:11 nasema hivi. 48:11 nasema kwa ajili ya nafsi yangu, Mungu ananena. Kwa ajili ya nafsi yangu na analirudia hilo neno. Maana Mungu anaangalia nafsi yake, anaipa si unaona kama ameandika mara mbili au umeonaje? Anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu. By the way, mwanadamu anapoinuliwa, mtu unasikia anaitwa ndo baba mtakatifu, jina la Mungu linakuwa limetiwa unajisi pale. Kwa sababu asiye mtakatifu, asiye baba wa watu, anakuwa amepewa nafasi ambayo sio kwake. Ni kama mtu atoke hapa aseme mimi ndio rais wa Tanzania. Huyo mtu atabaki salama? Oh! Yatamkuta makubwa ndugu yangu. Mungu anasema nitashughulika na hao watu wanaotaka kuchafua jina langu. Wanajiita baba watakatifu. Wanajiita ndo wameponya. Hebu niambie. Kuna mwingine nasikia si anajiita si ndo Zumaridi si ndo nani. Anakuambia eti anaitwa Mungu chini ya jua. Wewe tuambie ulienda kwa Yesu ulienda makanisa mangapi? Yesu alikuponya lakini ulipofika kwa mtumishi wa Mungu chini ya jua ukafanyaje? Nimepona. Anapewa na hela yake iliyokusanywa katikati ya watu waliodanganya. Unaweza kusema mbona unasema mambo magumu. Haya mambo ndio yako duniani. Haya mambo ndio yako duniani. Kimsingi. Ni pia niseme kwamba Mungu anatutaka tupungue, yeye ainuke katika maisha yetu. Kweli kabisa. Umaarufu wako, vionjo vya moyo wako, vitu vinavyokufurahisha. By the way, vitu vinavyofurahisha moyo wa mwanadamu usio wa asili, sivyo vile ambavyo vinamfurahisha Mungu. Wewe utafurahishwa na kuangalia watu waliovaa nusu uchi. Utafurahia kuona tamthilia sijui ya kijana aliyekuja mjini akakaribishwa kwenye nyumba fulani, alikuwa akaokotwa mtaani, sijui akapata zali la metali, baadaye sijui akafanya nini na akapewa na gari, sijui maisha vitu kama hivyo. Ndizo tamthilia zinazofurahisha, lakini kwa Mungu hivyo havifurahishi.
Kwani nadanganya kwamba havifurahishi watu hivyo vitu? Vinaufanya moyo uneemeke, unenepe. Sasa inatakiwa najua inaweza kawa sio rahisi. Sio kwamba nakwambia vitu virahisi sana. Lakini inawezekana. Inatakiwa uwe tayari kupunguza hivyo vinavyokufurahisha moyo wako na kutafuta vile vinavyofurahisha moyo wa Mungu. Mungu anaongezeka, wewe unapungua. Sio kazi rahisi sana. Lakini sitakwambia kitu cha uongo, sitafaidika nao. Sina kitu kingine cha kusema cha lakini kuna vitu vya furaha sana ambavyo kwa mfano mtu anasema mimi napenda sana kuangalia zile movie na nini. Unaweza kutafuta movie mbadala. Kuna vitu vinaitwa documentaries. Kuna vitu vingine vinakwambia labda unakuta mambo ya maisha ya watu, labda watu wa Eskimo wa huko Ulaya wanavyoishi, kwa unaangalia maisha hivyo video watu wanaziweka pale pia. Lakini siwezi nikatoka hapa nikaanza kuonyesha movie sijui za Leika Kigosi, sijui anafanya vitu gani, sijui ameingia ametoka kwao, amefika, sijui ame nini, mpaka vitu vingine havistahili hata kusema kwenye madhabahu. Lakini vipo watu wanaviangalia. Zile hebu niambie zile tamthilia anakuambia lakini ndio mambo ya kwenye jamii tutaachaje kuangalia? Ndio, endelea kuangalia. Mtu mwingine anambia hizo tamthilia sio sahihi. Natoa mfano tu, yako mambo mengi ya kutolea mfano. Anakuambia sasa tutaangalia ni si ndio mambo ya kwenye jamii. Endelea kuangalia. Hatima yake sio nzuri. Kwa hiyo tunaona, naomba niseme hii mistari yote kuisema Mungu anasema kwamba hataki utukufu wake. Yaani hataki atukuzwe alafu na wanadamu atukuzwe, ndio maana yake. Anasema sitampa utukufu mtu mwingine. Na bidi niende haraka kidogo. Twende katika kitabu. Ni huu bado nitakuta una vipengele vinne, sijui kama tuvimaliza kiasi gani. Si hili somo nilikate katikati, lakini ngoja niende haraka labda itaisha. Twende katika kitabu cha ukisoma katika kitabu twende tulikuwa kwenye Isaya, twende kwenye Isaya 2 pale. Jamani, alafu huna haja kugawana sifa za Mungu na Mungu wako. Huna haja. Ni shetani tu atakaye kudanganya, lakini kimsingi Mungu wako akitukuzwa, wewe usipotukuzwa, utukufu wako unapatikana katika Mungu wako aliyetukuzwa. Mlango wa pili Isaya mstari wa 11 na 12 na hata 17. 12, 11, 12 unaruka kwenda 17. Anasema hivi, macho, sikiliza maneno mazito. Haya maneno sio marahisi. Anasema hivi, macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno. Jamani, kuna asilimia za wanadamu ngapi za watu wenye kiburi na majivuno? Ashe ni kubwa. Na haijalishi wanaenda makanisani au hawaendi makanisani. Ukianza na hao wanaitwa wachungaji wao. Viburi na majivuno. Mimi nina pesa kuliko serikali ya Tanzania. Kiburi na majivuno hicho. Mimi nina kuna mmoja aliwahi kutoka si Tabora, kana tuambia jinsi karibu robo ya Tabora yote kainunua yeye mashamba, viwanja na mashamba si na nini. Alafu amina amina baba amina. Mwingine akawa anasema jinsi alivyo na misitu mikubwa huko sijui huko Mbeya sijui sehemu gani jinsi sihitaji hata visadaka vyenu nyinyi. Na nini? Hivyo ni viburi na majivuno. Mungu anasema mstari wa 12, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya anasema na juu ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka. Naona hapana, narudi tena. Anasema kwa maana kutakuwa na siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka nayo yatashushwa chini. Vitu vilivyoinuka jina lake jingine ni vitu vilivyopaa, vilivyoongezeka. Mungu anasema atavishusha chini. Unajua vitu atakachokifanya? Ataviinua vilivyoshuka chini na kuvinua pamoja naye sasa. Ukishuka, Mungu Biblia Yesu alifundisha anasema ukikaribishwa kwenye harusi au kwenye sherehe, usikae kiti cha mbele. Nenda kakae cha nyuma, alafu baadaye mwenye harusi atakapokuja kukwambia bwana toka kule nyuma.
Alafu njoo mbele. Maana yake tukijishusha mbele za mipango ya Mungu na makusudi yetu tukashuka, Mungu atasema ndugu, toka huku chini njoo huku juu pamoja na mimi. Kaa pembeni yangu. Atakuinua. Usitafute kujiinua, msubiri Mungu akuinue wewe. Wewe jishushe bwana. Na mimi unasema sasa nijishushaje na nitakufafanulia mistari. Hapa bado tuko kwenye utangulizi wa somo. Bado hatujaanza vile vipengele vinne, lakini tuko tunasoma mistari ya Biblia. Mstari wa 17 anasema hivi: na majivuno ya wanadamu yatainamishwa na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Mungu hataki kushirikiana katika kutukuzwa. Leo hii kuna mtu mmoja anakuambia Nabii Joe Devi, nabii mkuu Tanzania, mheshimiwa, vyeo vyote kabla hujataja jina lake. Na jina nalo limetafutiwa jina la kisanii sanii. Unajua wasanii huwa haitwi jina aliloitwa na wazazi wake, haliuzi. Lazima tafutiwe jina la kisanii sanii. Si mnajua hilo? Na wachungaji anakuambia mimi ni mzee wa upako. Mimi sijui ni bulldozer. Anatafuta majina yake. Mengine rungu la Yesu. Lazima atafute jina la kisanii kwa sababu anafanya kazi ya usanii. Yesu aliambiwa utaitwa jina la Yesu na ndio ilikuwa jina lake mpaka mwisho. Hakufika pale akaanza jamani mimi ni hakujipa majina. Na sana sana alipokuwa anajipa majina alikuwa na majina ya utumishi wake. Mimi ni mwana wa mtu, mwana wa Adam. Yaani jamani Mungu ameshasema mwenyewe, anasema nitawashusha watu wote walioinuka. Nitashusha viburi vyao, nitashusha kila kitu. Ni nani ambaye anasema kwamba hili somo limeniumiza moyo wangu? Ni kama nikikuumiza haikuwa malengo yangu, lakini linakusaidia. Na nadhani wengi wetu tunajua sio watu wanaopenda kujiinua. Lakini kuna watu wanatufuatia kutokea mbali ndio. Lakini pia vile vile shetani hachelewi kukuinua, kila siku anakudanganya, anaweza kukusogeza yote. Kwa hiyo lazima tukae macho tukiwa tunalinda. Tunajilinda. Hata kama sidhani kama kuna mtu ambaye ameinuka hapa, lakini haitatuzuia labda tu sehemu zote hatujainuka, lakini kuna sehemu moja tumejiinua dhidi ya Mungu. Vinywa vyetu vimeinuka wakati mwingine kama vya ndege. Pana lazima tunene hekima. Hiyo ni tatizo kubwa sana. By the way, Biblia inasema dhambi za vinywa ni dhambi nyingi sana kuliko dhambi za vitu vingine vyote. Na kuhakikisha dhambi za vinywa ni kubwa kuliko dhambi za tumboni. Wafilipi 2:10 Biblia inasema kila goti litapigwa. Sina 2:10 na 11 inasema kwa ajili ya Yesu Kristo kila goti litapigwa. Huyo ni mtu ambaye hajainuka. Sasa kwa nini tusipige magoti kabla ya kulazimishwa kupigishwa magoti by force? Na by the way, kwa nini? Kwa nini tufanye hivyo? Sasa katika hayo yote Yesu tulikuwa tunaangalia muktadha wa watu kushuka na kuinuka na kwamba Mungu hata, lakini tuende kuangalia sasa katika maisha yetu, katika utendaji, katika jinsi tunavyoishi Ukristo wetu, ni namna gani basi Yesu ainuke katika maisha yetu sisi tushuke? Ni namna gani? Na ni vipengele vipi vingine? Kipengele cha kwanza kinasema Yesu huongezekaje katika maisha yako? Utafanya fanyaje? Ni namna gani utaishi maisha yako ambapo utamruhusu Yesu Kristo aongezeke alafu wewe ushuke? Namna gani? Hem, tuende katika kitabu cha Warumi. Sasa hii mistari kwa ajili ya muda, hili somo na hisi sio somo kubwa kiasi cha kuhitaji kwenda mara mbili. Ngoja niende haraka haraka. Warumi 8 na 7 anasema hivi. Warumi 8 na 7 na Warumi 2 na 23. Hizo tusome kwa haraka kwa pamoja. Sitazifafanua, nitazifafanua kwa pamoja baadaye. Warumi 8 na 7 Biblia inasema hivi, 8:7 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kitu ambacho hakitii maana yake kimeinuka au kimeshuka? Kimeinuka au kimeshuka? Kimeinuka. Asante sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Kristo ataongezeka kwenye maisha yako kama alivyoongezeka kwa Yohana Mbatizaji pale ambapo hatutaipa nafasi miili yetu ikatawala maisha yetu. Miili yetu ni nini? Ni midomo yetu. Ni mawazo katika mioyo yetu. Ni nini kinaangaliwa macho yetu? Ni nini tunakisikia masikio yetu?
Ni nini tunakiwaza kwenye mawazo yetu? Anasema mwili, hebu usome ule mstari mzito, unasema hivi, kwa kuwa nia ile ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kazi ya miili ni kuwa adui na Mungu. Sasa hebu niambie kitu ambacho ni adui na mwingine, hicho kitu kimeinuka au kimeshuka? Adui ameinuka. Anasema adui wakijiinua dhidi yangu. Ndiyo tabia ya mwili. Kwa maana haitii sheria ya Mungu. Kwa hiyo tukitaka Yesu Kristo ainuke ni kutii sheria ya Mungu, ni kutii neno la Mungu. Ndiyo maisha yetu haya. Nilifikiri sitafafanua lakini Biblia ni nzito kidogo, bila kuifafanua inakosa maana. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa pili, tulikuwa kwenye Warumi 7, twende kushoto. 23 na 24 anasema hivi, 23 na 24 anasema hivi. Wewe ujisifue katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Kwa kuiasi torati, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Mungu anasema hivi, wewe unajifanya una sheria ya Mungu, ni Mkristo. Na watu wanakujua kwa hiyo. Lakini unakuwa unaivunja. Unavunja sheria ya Mungu, unavunja neno la Mungu, hulilingani, huliishi, hulitii, huenendi katika hilo. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu yetu sisi ambao hatuitii na kuiheshimu sheria ya Mungu na torati yake, akitumia neno torati kwenye lugha ya Agano la Kale, sisi tunaishi Agano Jipya neno la Kristo, tunapopingana na neno la Kristo, tusipoyaishi maisha yanayofanana na neno la Kristo, Biblia inasema tunakuwa tunalitukana jina la Mungu. Maana yake tumeinuka dhidi ya Mungu. Mtu anayeinuka dhidi yako, mtu anapokutukana na kuwa ameinuka dhidi yako. Mstari wa 24 anasema kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Wana wa Kristo. Leo hii Wakristo wanaovaa nusu uchi, jina la Mungu latukanwa halitukani? Tuseme ukweli basi. Hivi mtu anapoamua anavaa nguo ambayo unaanza kuona viungo vyake viwili kama ni mwanamke na vilipootea kifuani. Anakuwa hakulitukana jina la Mungu. Mtu anaenda anavaa nguo yake baadaye hapa anaweka dirisha. Mwingine anaweka dirisha hapa mgongoni. Si kulitukana jina la Mungu. Nilishasema hii habari, naomba niirudie tena. Akina mama ninyi Mungu ameomba kwa vitu kwa makusudi mazuri. Na kama wanaume vile vile. Mama mwanamke anayevaa na kujisitiri vizuri na kuhakikishia kwa kila mwanaume hata mkware namna gani mchafu namna gani anakuwa ni ua. Ni ua kabisa lenye furaha kuliona. Nani alishawahi kupita sehemu ambapo sio maua feki ya Kichina, maua ya asili yale unakuta maua yamepangwa vile vizuri. Hayapatikani siku hizi, Wachina wameleta ya kwao mengi. Ulishawahi kufika sehemu ya bustani yenye maua mazuri yenye rangi tofauti tofauti? Unajisikiaje yale maua ya bustanini mazuri? Lakini ukikutana na mtu aliye na akajifanya ni ua lakini hajalipamba limenyauka, amelivalisha vyovyote vile, unakuwa ni kama unaona kinyaa. Hebu niambie ni ua gani linaenda linavaa kisuruali? Kwanza ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hajasema wanaume wanawake wavaliane. Alafu amekichana chana kuanzia juu ya magoti mpaka chini ya magoti, alafu anasema ndo ua. Hilo sio ua. Sio ua hilo. Sio ua. Lakini shetani kwa sababu amewadanganya wanadamu, basi wamedanganyika hivyo. Mungu anasema tunatukana jina lake kila siku, tunajiinua dhidi yake kwa sababu hatuishiki sheria yake, hatuishiki neno lake. Tulikuwa kwenye Warumi, sijui kama muda upo vizuri. Twende haraka kidogo, tusome katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12:6 anasema hivi. Korinto wa pili, kuinuka katika maisha yetu ni kumlingana Kristo na kumtembea pamoja na Kristo. Mienendo yetu, waji wetu, unenaji wetu, huruma yetu, utii wetu, wakati mwingine kuwa tayari kuonewa dhidi ya watu wengine, kutokulipa kisasi, vitu vyote hivyo ndipo tunakuwa tunambeba Kristo. Basi tuende katika Wakorinto wa pili 12:6 anasema hivi. Wakorinto wa pili 12:6. Jamani usichoke unapokuwa hapa, usichoke usichoke kwa sababu Shetani pia naye ana mbinu ya kuchosha watu kusudi wasijisikie kukusanyika mbele za Mungu. Wakorintho wa pili 12:6 Biblia inasema hivi, 12:6. Wakorintho wa pili 12:6 anasema hivi. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Paulo anasema mimi sitaki niinuliwe zaidi ninapostahili kuwa. Na kuhakikishia wanadamu wa leo, na kuhakikishia akiwa anafanya kazi hospitali atakwambia mimi ni daktari. Jaribu tu kujiinua. Ili mradi tu anafanya kazi hata kama anaandika receipt. Kutafuta tu sifa. Kwani udaktari ndio sifa yenyewe? Paulo anasema mimi, alikuwa ameeleza maneno, anasema mimi lengo langu sitaki watu wanichukulie wa juu wakati siko juu huko. Huyo ni mtu ambaye hapendi kujiinua katika mambo yoyote yale. Sina muda wa kufafanua mstari, nenda kasoma Korinto wa pili 12 yote pale. Filipi 3 Wa Filipi 3 anasema hivi, wa Filipi 3:9 anasema hivi, wa Filipi 3:9 anasema hivi, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba sitaki vitu haki, mtu mwenye haki ni mtu mwenye sifa eti. Lakini anasema nataka nikibeba haki, nikibeba sifa zisiwe zimetokana mimi, zimetokana na Mungu. Maana Mungu ameinuka, mimi nimeshuka. Leo hii watu wengi wanakataa wokovu kwa sababu hataki wokovu ambao anapewa, anataka nao ufanyia kazi mwenyewe ili kusudi aweze kujisifu. Anasema mmeokolewa kwa neema si kwa matendo, ili mtu asije akajisifu. Lakini watu wanakataa wokovu wa matendo, wa neema wa imani, wanataka wa matendo, wanataka wa kununua kwa sadaka, kwa fedha, kwa nini, na ili kusudi waweze kujisifu. Ili kusudi wainuke, Mungu wao ashuke. No. Sio Mungu anachosema. Sicho Mungu asemacho. Hoja ya pili ina mistari mingi lakini ni au mnaonaje? Niisome yote kwa pamoja afu nije nifafanue kwa sababu tusije tukaacha hili somo katikati. Aya, ngoja nisome yote alafu nitafafanua. Wewe ufanye kazi kuisikia. Hoja ya pili nasema tuna jukumu la kuufisha mwili. Kitu kilichokufa kinakuwa kimeinuka sana. Ah, jamani hili somo ni gumu. Mbona sioni ushirika hapa. Mungu anatudai tuufishe mwili. Zaburi ya 131 kwa ajili ya muda sitafungua pale. Zaburi ya 131 mwanzoni kabisa mstari wa kwanza na pili Biblia anasema macho yangu hayainuki na wala sijishughulishi na mambo makuu yanayoipita nafsi yangu. Watu unaosikia anajishughulisha na mambo makuu, miongoni mwa vitu anavyokuwa anatafuta, anakuwa anatafuta kuinuliwa. Anasema wala macho yangu hayainuki. Sasa tena tusikie watu wenye macho yaliyoinuka sasa. Kuinua watu wenye macho yaliyoinuka wanataka kuonyesha ufahari wao. Tuende kwenye Isaya. Nilisema huu mstari sitaufafanua lakini labda sijui. Nikiweza nitafanya kama kwa kadri nitakavyoelekezwa. Nitajitahidi. Anasema mstari wa 16 anasema hivi. Isaya 3:16, sikiza mstari mzito kidogo. Anasema hivi. Anasema Bwana asema tena kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na huenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Hawa watu wanasifiwa na Mungu. Leo dunia ya leo inaandaa mwanamke kuwa na tabia hizi. Macho yaliyoinuka na macho ya kiburi na shingo zilizonyoshwa na hatua za madaha ta na watu. Mungu anasema nitatoa adhabu hapa. Daudi anasema mimi ni mfalme wala macho yangu hayainuki. Hawa watu hawako upande mmoja hapo. Si kama mmenielewa au mmeelewa maneno ya Mungu hayo. Nimefanya kuwasomea yaliyoandikwa.
Hivi usiposifiwa kwa hatua za madaha na nini, utashindwa kuishi maisha yako kwa raha? Utakuwa umepungukiwa sana? Hapana. Kwanza watu watakupenda. Watu watakufurahia. Watu pia hawapendi watu waliojiinua inua sana basi tu. Watu wanapenda wainuke wenyewe, watu wengine wasiinuke. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, okay, tumeshatoka kwenye Agano la Kale twende kwenye Agano Jipya. Wakorinto wa kwanza 15:31. Sitafungua kwa sababu mstari maarufu sana. Paulo anasema na huku kujisifu kwangu kwenu ninakufa kila siku. Unajua kwa nini Paulo alimpendeza Mungu kwa kiasi kikubwa na anategemea mataji mengi? Anasema ni kwa sababu anakufa kila siku. Mtu ambaye wewe ni Mkristo, ukubali usikubali, sitakulazimisha. Lakini kama huna tabia ya kufa kila siku, kuufishi mwili wako kila siku, ujue hutampendeza Mungu wako. Haipo. Kufa kila siku ni nini? Ni kuwa tayari kupoteza vitu ambavyo vinaufurahisha ule mwili, ule mwili unaua ule mwili. Unakufa kwa kuacha kuangalia vipindi ambavyo ulikuwa unataka kuviangalia kwenye TV vya uchafu. Unakufa wakati mwingine kwa unaombwa namba ya simu, dada nakupenda naomba namba yako. Unakufa kwa kuto kuitoa mpaka wakati mwingine unaweza kuchukiwa. Uwe tayari kuchukiwa kwa hilo. Unakufa kila siku. Usipokufa kila siku, kuna watu wanaishi kila siku. Paulo anasema hivyo. Twende katika kitabu cha Wagalatia 5:24. Biblia inasema Wagalatia. Kwa hiyo tumeusoma huo wa Wakorintho wa kwanza 15:31 na kufa kila siku ni kanuni ya msingi sana. Nani anahisi kwamba kufa kila siku kwake haiwezekani? Ni hatari sana. Nani anahisi kwamba nataka nijaribu kidogo tu? Ni uwe kama nilikuwa na vitu saba vimeinuka dhidi ya Mungu wangu nitaanza kuua kimoja peke yake, vingine nitaviacha viendelee kwa muda. Nani anahisi kwamba nataka kujaribu kidogo? Hayupo. Hataki. Galatia 5:24 Biblia inasema hivi. Wagalatia 5 Galatia 5:24. Galatia mlango wa pili kutoka mwisho iko 6 pale. 5:20 anasema upole kiasi juu ya mambo hayo hakuna sheria. Mstari wa 24 anasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Lazima kusurubisha. Mtu akishasurubiwa kitu kisurubiwa ujue hakina nguvu. Surubisha mawazo yako. Kama uko katika Yesu Kristo surubisha mwili. Unajua ndiyo maana hata ya kufunga. Kufunga kula chakula. Wakati mwingine maisha tunayoishi yenye njaa na uhaba wa chakula inaweza ikawa ni inatufanya tufunge tu bila hata kupenda. Kwa hiyo unaweza kukuta labda zoea kufunga halitutesi sana kiasi hicho kama linaweza kutesa ulimwengu wa watu wenye shibe. Lakini bado kuna sehemu ya kumfungia Mungu hata kama ni mara moja kwa kila mwezi. Ili kusudi usurubishe mwili. Na kuinua nafsi, roho. Wafilipi 1:20 anasema hivi. Kama ulikuwa kwenye Wagalatia unaruka wa Efeso unaingia kwenye Wafilipi 1, Biblia inasema 20, msichoke tuyasikia maneno tukimaliza tutapumzika. Wafilipi 1:20 Biblia inasema hivi. Sema kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe bali kwa uthabiti wote kama siku zote, na sasa ni vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Mungu anataka miili yetu ife. Paulo anasema mimi yote yote nikiwa nakufa nataka nife katika kumuinua Mungu. Na kama naishi niishi katika kumuinua Mungu. Yaani yuko tayari. Leo hii hakuna Mkristo na mimi mwenyewe labda hajaniwia rahisi lakini sitawapa siri ya moyo wangu kwa sababu haisaidii sana. Lakini Wakristo wengi kusema kwamba labda kufa kwangu ni faida, kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida, naona ni mstari wa mbaya sana. Sitaki. Sawa, hakuna anayependa kufa. Naamini hata Paulo alipofika siku ya kufa alikuwa anajisikia hofu na nini. Lakini unasema niwe katika kuishi, niwe katika kufa tu. Maana anaongelea kuufisha mwili hapa. Hapa ni kuufisha mwili, sio kitu kingine anachokiongelea. Unasema huo mstari bwana inaonekana sijaelewa, nenda kausome tena. Kama hujauelewa usome tena. Kama hujauelewa twende kwenye mstari wa Filipi 3:7 anasema hivi. Wa Filipi 3:7 anasema hivi. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu Naomba huu mstari uanze kuuishi wewe unayenisikiliza. Kama utaweza. Mambo yaliyokuwa kwa faida yako. Mambo kwako ni faida ya mwili. Na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Huyo mtu ambaye anahesabu mambo yake yaliyokuwa faida kwa yakawa hasara kwa ajili ya Kristo. Huyo mtu anashuka, anapungua, Kristo anaongezeka. Ndio maana yake. Ndio kitu cha somo kile tulichoanza nacho. Mstari wa 8 anasema hivi: Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Kama uko ikikulazimu kuwapoteza marafiki waliokuwa marafiki wako, waliokuwa wanakuombea wote na kukupa raha pamoja, wakati mwingine mnaenda kufanya vitu vya uchafu. Kama ni kuwapoteza, uwe tayari kuwapoteza kwa ajili ya Kristo. Ndio maana ya huu mstari. Ikikulazimu kama ulikuwa na marafiki 20 wakabaki watatu au wakaondoka wote wakapata wengine wawili tu. Wapi? Ikikulazimu hakuna jinsi. Kama furaha yako ilikuwa ni kila Jumapili unamaliza ibada, unatoka kwenye kanisa lako au usiende jioni unaenda unaangalia mpira na kunywa pombe zako. Ikikulazimu vilikuwa ni faida kwako, vipoteze kwa ajili ya Kristo. Najua sio wengi wanaweza kukubalia maneno. Yesu siku moja Yesu alihubiri akasema, najua ili fundisho ninayowaambia najua hamtalipokea. Anayetaka kulipokea, asiyetaka asipokee. Na mimi nasema kama Kristo, anayetaka maneno haya apokee, asiyetaka asipokee. Sio kwangu wala sina hasara nayo. Kazi yangu ni kuyapa na kushughulika nayo mimi kama mimi. Kama mimi. Lakini mwingine sina uhusiano naye. Anasema mimi nilikuwa kuna mambo yalikuwa faida yangu. Hivi ngoja niulize mfano, kama kuna mtu ambaye faida yake ilikuwa ni kwenda anajivalisha nguo kwa siku, anapiga picha anarusha kwenye mtandao. Alafu akaamua ilikuwa faida kwake kwa sababu alikuwa anapata likes, alikuwa anapata I love you, alikuwa anapata messages za pembeni na nini. Akaamua akaacha. Huyo atakuwa ametimiza huo mstari. Atakuwa amefanya. Amempendeza Mungu wake. Twende katika hoja nyingine. Nasema tumesogea sana, nashukuru Mungu tumeenda. Katika kufunga hii hoja ya pili kwamba Mungu anatutegemea tuufishe mwili wetu au tupoteze vitu vilivyokuwa vya faida au tuviue. Kristo hawezi kuzidi au kukaa katika kuongezeka katika maisha yako iwapo sifa zako, uzuri wako, elimu yako, vyeti vyako, mavazi yako, kujionyesha kwako, cheo chako, muda wako, anasa zako, hobi ni nini Kiswahili chake? Naomba nikukumbushe. Kiswahili cha hobi ni nini? Nafikiri imetumika ile neno ni hobi hivyo. Hobi vitu unavyovipendelea. Hobi zako ambazo ndo mipira, ndo matamthilia na siji album zako za nyimbo, single za kukuinua na nini, hata za kikanisani zote siji nini, si gospel vyote. Kama ndivyo ambavyo umeweka mbele, Kristo atakaongezeka. Hivi vitu vyote nilivyovitaja na vingine ambavyo sivitaja, vitakuwa vipungue tu pole pole. Mwanzo vinaweza kuonekana sio rahisi sana, lakini vitawezekana sana. Lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Yesu inawezekana na kwa kishia. Biblia inasema mlango wa hoja ya tatu inasema wakuu wa dini huinuka na Kristo hupungua. Viongozi wa madhehebu haya ya dunia unayoyaona mengi wameinuka na Mungu ameshuka. Wana umaarufu kuliko Yesu, wanatafuta sifa kuliko sifa za Yesu, yaani wana kila kitu. Wakuu wa dini ndio wenye shida kwanza. Kwa hiyo wafuasi wao wanapata shida. Unasema sasa ni nini? Hem, twende. Ili haijaanza leo. Leo ni mwendelezo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, hem tuangalie wakuu wa dini walichokuwa wanakifanya tuone kwamba wameacha leo. Mathayo 23 Biblia inasema hivi. Mathayo 23 kuanzia mstari ule wa 5 tusoma na wa 7 mpaka wa 7 anasema hivi. Mathayo 23 5 7 anasema mpaka 7 anasema tena Yesu akinena kwa habari wako alikuwa ameanza kuongelea habari za wakuu wa dini Mafarisayo.
Mafarisayo walikuwa na tabia gani? Mafarisayo walikuwa wanavaa mavazi marefu. Leo hii wakuu wa dini wanavaa mavazi marefu. Walikuwa wanavaa mavazi ya zambarau. Rangi za kifalme. Leo hii nenda kaangalie wakuu wa dini zote wana vinguo vishati vyao vya zambarau. Wakuu ndo hao. Tena nani anadhani kwamba Yesu alikuwa anavaa shati la zambarau? Askofu wa kirokole anavaa rangi ya zambarau ili kusudi amfanane Yesu. Anamfanana Farisayo. Ile shati ya zambarau anayovaa sio hakuivaa Yesu. Sikiliza Yesu alichoisema hiyo shati ya zambarau na rangi hizo. Anasema hivi: tena matendo yao yote huyatenda ili kutazama na watu, kwa kuwa hupanua hilizi zao. Ni vitu ambavyo ni kama hilizi, ni kama vitu hilizi ni mapingili pingili fulani. Ndizo zinawekwa kwenye uje kuangalia yale mavazi ya wakuu wa dini unakuta yana vitu fulani kama vimeshonewa shonewa. Ndizo hilizi hizo. Na zinafanya kazi ya hilizi vile vile. Huongeza matamvua yao, ni jamii ya mashavu, lakini sio mashavu haya, ni ya nguo zao, hivyo vitu vyote ni mahirizi na matamvua. Manake huyo anaongezeka manake. Huyo hapungui. Hajasema hupunguza, anasema huyaongeza. Huongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Hao watu wanainuka au wanashuka? Hawa wameinuka. Hem, niambieni wakuu wa dini wapi ambao hawafanyi hivi vitu? Wakuu wa dini wapi ambao hawafanyi? Ukienda kwenye makanisa, hata kanisa dogo kama unakuta wanaenda kama huku nyuma wanapanga viti virefu, kuna kwa cha mkubwa kirefu, cha mwingine kifupi kidogo kuonyesha vyeo vyao. Haina maana. By the way, majina yetu na vyeo vyetu mbele za Mungu havina thamani hata kama ni vya makanisani. Utumishi wetu, utayari wetu, mioyo yetu ina thamani kubwa. Ndio sababu yule mwanamke aliyetoa senti 2 alionekana ametoa kuliko wote, sio kusema kwamba hela yake ilikuwa anaweza kununua vitu vikubwa. Hapana, lakini ilikuwa na thamani mbele za Mungu kuliko wakuu wa dini wale. Biblia iko wazi. Kwa hiyo wakuu wa dini wanainuka, Yesu alikuwa anawakemea. Lakini kama hawajawahi kumsikia nadhani. Mathayo 11:23. Tunaanza kuitafuta mwisho wa somo hili. Kwa hiyo Mathayo 11:23 Biblia inasema. Mathayo 11:23 anasema, nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu, kwa kuwa kama miujiza. Alikuwa anaendelea lakini anasema huyu mtu, hili ni eneo la watu. Ilikuwa ni sehemu ambapo hii ni kama kanisa, naweza nikasema kanisa la Kapernaumu. Hawa ni watu wa dini kimsingi. Hata kama ni eneo lakini kuna dini pale. Kwa sababu anasema miujiza iliyofanyika maana yake watu walihudumiwa kiroho. Anasema unataka kuinuka mpaka juu mbinguni kwa Mungu, anasema hapana, utashuka mpaka kuzimu. Muda wote mwanadamu au kundi la watu linapotaka kuinuka, lipende lisipende, litashushwa. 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 Tabia ya watu wanaopenda kujiinua sio ya watu kimsingi. Ilianzishwa, mwanzishi wake, mbunifu wake aliyeibuni ni shetani. Tabia za kujiinua sio tabia ya kibinadamu. Imetoka ni uvuvio kutoka kwa shetani. Msome kutoka katika kitabu cha Isaya 14:14 anasema, Isaya 14:14 anasema hivi: nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Shetani alikuwa analenga kuinuka na kupita vimo vya mawingu na ikiwezekana afanane na aliye juu. Leo hii watu anakuambia mimi ni Mungu chini ya jua. Mwingine anakuambia mimi ni baba mtakatifu. Mimi sijui ni baba askofu. Mungu anasema usiitwe baba. Mimi nishawahi kuambia kwamba mtu aniite baba fulani hapa. Itakuwa nimekuwa mpuuzi wa namna gani? Hapana. Mungu ashazuia. Tabia ya kujiinua sio ya kibinadamu, Ni uvuvio wa shetani mwanzilishwa na tabia ya kujishusha sio ya mwanadamu, ilianzishwa na Yesu Kristo. Ni kinyume. Lakini hatimaye Yesu, Biblia inasema akainuliwa na kuketi, akapewa jina kuu kupita majina yote. Huyu alikuwa ameshushwa, Biblia inasema akashushwa mpaka sehemu za chini za nchi. Kwa hiyo kama tunataka kuinuliwa, tujishushe. Kama mbele za Mungu, sio kujishusha, sio kwamba jamani hamjamboni mimi nimeshuka, ni kama wanaitwa watawa wale, wanatembea vizuri. Ushaona wale watawa hawapigi hatua ndefu, wanatembea hivi kidogo kidogo ili kusudi wasije wakakosea. Nafiki. Ni unafiki. Ujinga. Ni ujinga kabisa. Mungu hana maana hiyo. Twende katika kitabu cha twende kwenye hoja ya mwisho ya kufunga. Hii itakuwa ya mwisho, tuna mistari mitatu tu, kwa hiyo tushamaliza. Lakini tuangalie Kristo anapotufundisha kumpa nafasi akainuka, sio kama anatufundisha tu hivi, alitenda. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anafundisha kwa kutenda yeye mwenyewe. Tumwangalie mwalimu wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo anafundishaje? Biblia inasema katika kitabu cha Luka, tunaona Kristo alipungua na baba yake kuzidi. Yohana Mazee anasema hapana, mimi nataka nishuke, wewe na mimi tunataka tushuke, Kristo ainuke, azidi, aongezeke. Lakini Kristo naye anamuinua baba yake, yeye anashuka. Kwa sababu hiyo Mungu akamwadhimisha akampa kiti. Jina lipitalo majina yote. Na mtu angalie tena katika Luka. Jamani, wewe kama ni akina mama, kama ukiamua chagua mawili, ukiwa ni binti chagua mawili. Ukiona huna uwezo wa kushuka kwenye ndoa yako, usiolewe. Unaweza kama usiolewe, kwani lazima watu wote waolewe? Kama huna uwezo wa kushuka, usiolewe ili kusudi uendelee kuishi hivi. Lakini siku utakapoamua ukasema naingia kwenye ndoa, lazima ushuke kwa ajili ya mmeo. Ndicho Mungu alichoadhimisha. Ukiniuliza kwa nini Mungu alipanga hivyo, na mimi ningeweza kumuuliza kama nikutana naye. Kwa nini? Ana majibu yake, lakini ndicho kilichoandikwa. Kama vile ambavyo Yesu Kristo ni mkuu, lakini anapofika kwa mbele ya baba yake anamtii na kushuka, baba anainuka. Ndicho Mungu anachosema hivyo. Na wewe kama ni mwanaume, kama huna uwezo wa kumpenda mkeo na kumuongoza katika kicho na haki, wakati mwingine na kumfia. Kumfia kabisa. Kama ulikuwa na shilingi 10,000 ana shida ukampa wewe ukabaki huna kitu. Mfanye hivyo. Unamfia. Na sio katika vitu zaidi, katika roho, katika Biblia. By the way, kama wewe ni mwanaume na unajiita Mkristo, kama hujasoma Biblia wala usioe. Kwa sababu ndo kazi yako muongoze mwenzio katika kumcha Mungu. Biblia inasema kama akienda kanisani asipoelewa aende nyumbani akamuulize mume wake. Sasa kama akija kuuliza ukamdanganya, sikisho mtashikana mashati na danganyana. Kwa kila mtu ana jukumu lake kubwa, na jukumu kubwa linaangukia kwa mwanaume. Leo hii wanaume wamepotea makanisani. Somo lao linakuja mara ya pili. Ni shida. Lakini wakati waja, Mungu anasema wakati unakuja nitawageuza baba waangalie watoto wao na watoto wao waangalie baba zao. Hii ni kitabu cha Malaki. Wakati unakuja ambapo Mungu atarejesha haya mambo kwenye nafasi yake, hata kwa maumivu. Huu kengeufu tunaoona kwenye uso wa dunia. Kila mtu, Biblia inasema kila mtu akafuata yaliyoona yanapendeza kwenye macho yake. Huu kengeufu utaondoka. Vita vya dunia vitauondoa, njaa itauondoa, magonjwa yatauondoa. Hivi kuna watu wangapi ambao wanakuwa na viburi wanapokuwa kwenye vitanda vya kuumwa? Viburi vyote huwa vinaondoka. Vinaondoka. Kwa nini tulazimishwe kwenda kufanya yanayopendeza Mungu kwa vita, magonjwa na nani? Kwa hukumu za Mungu? Hapana.
Sisi tunaomsikiliza Mungu na kumpenda tuvitende kwa upendo, sio kwa kulazimishwa. Itatufurahisha sana. Na itakupa amani ya moyo. Utatoka hapa utakosea ndio. Utarudi nyuma ndio. Shetani atakupiga mieleka ndio, lakini inuka. Utakosea ndio, lakini inuka. Njoo tena, njoo tena, pambana tena, simama tena, omba tena, ombewa tena. Simama tena. Kwa hiyo tunaona Kristo alipungua na Baba akaongezeka. Ambaye anasema baba yangu ni mkuu kuliko vyote. Yesu anakiri. Sema baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote. Yohana 11. Yohana 10:28. Tuenda kwenye tuangalie Yesu Luka 22, tuangalie Yesu alivyomtii baba yake. Alivyoinuka baba kainuka, alivyoshuka baba kainuka, kwa sababu hiyo akainuliwa zaidi. Biblia inasema Luka, tuko tunafunga, tumemaliza karibu. Luka 22, usichoke ndugu yangu, mambo hayapatikani mara zote. Luka 22:42 Biblia inasema hivi. Luka 22:42 Biblia inasema. Luka 22:42. Anasema akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Je, uko tayari kumruhusu Yesu Kristo mapenzi yake yatendeke? Usianze na mapenzi yako? Basi nenda kalitafakari. Yesu Kristo anasema na mimi sina mimi ndo Bwana wenu Na mapenzi yangu natakiwa yawe ya kwanza kabla ya kwenu Na mimi baba yangu mapenzi yake ndio muhimu kuliko ya kwangu. Kwa hiyo hatufundishi kitu ambacho hakutenda. Biblia inasema katika Yohana, tumalizia Yohana na Wafilipi tutakuwa tumemaliza Yohana 8, tumemaliza karibu kabisa 49 8:49 Biblia inasema Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Yesu anasema mimi namheshimu baba yangu. Mtu unayemheshimu unampa nafasi ya kwanza. Mtu unayemheshimu hupingani naye, hubishani naye. Hubishani naye. Leo hii ndoa nyingi zina watu wanauana kwa sababu ya mabishano. Huyu anataka apite huku, huyu anapita huku. Mimi naenda kusoma. Utake usitake naenda kusoma. Wanamalizana katika hilo. Filipi 2:8 kumaliza kabisa. Huu ndo mstari wa mwisho 2:8 Biblia inasema. Si huu mstari tulishausoma. Ngoja niangalie kama tulishausoma, sihitaji kurudia tena. No 2:8 tusoma 3:3 8 3:7 na 8 tusome Filipi 2:8 Biblia inasema tutakuwa tumemaliza Wafilipi, natamani nifike huko haraka. Wafilipi 2 na mstari wa 8 anasema hivi. Filipi 2:8 anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Huyu anajishusha, anatimiza makusudi baba yake. Baba yake anasema nenda kaikomboa dunia, anasema ndio baba. Nimtume nani? Niko tayari. Yesu Kristo akamtii baba yake mpaka mauti ya msalaba. Akaufisha mwili kwa ajili ya mapenzi ya baba yake. Of course ndio mapenzi ya Yesu Kristo mwenyewe. Basi taisha hapa. Mungu awabariki sana. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni na kushukuru kwa neno hili. Mungu akatufundishe Mungu wa mbinguni kuwa tayari kupungua ili kusudi Yesu Kristo ukaongezeke katika maisha yetu, ukazidi katika maisha, katika kanisa lako, katika jamii, katika familia zetu, miongoni mwa watoto wetu. Mungu, naomba ubariki watu wako mahali hapa, uwe pamoja nao wiki yote iliyoko mbele yao na mbele yetu wote. Utupe utumishi ulio mwema, utupe baraka zako na ulinzi na neema zako pamoja nasi katika yote Mungu. Tusamehe na madhambi na matendo tutakao kutenda na hata yote tutakayotenda Mungu. Tunakushukuru pia kwa wokovu uliotupa wa bure wa mara moja. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunakupokea. Amen. Basi tutamaliza kwa